E Bwana Yesu, asubuhi njema ya leo niko mbele zako. Sitamani ibada hii iwe kwa hasara, lakini ni kwa faida. Nione sababu ya mimi kuwepo nyumbani mwako, nione sababu ya mimi kushiriki ibada hii. Ninaomba sana, ninaomba sana, uwepo wako unifunike, nguvu zako ziwe pamoja nami. Ninahitaji sana kusikia toka kwako. Masikio yangu yatakaswe, moyo wangu utakaswe, ili niweze kupokea kile ambacho utasema nami. Mawazo ya kutangatanga ninayatenga mbali na maisha yangu. Wakati huu ni baraza yako ambayo ninatamani kusikia mausia yako. Sema nami, nifundishe, nielekeze kwa namna ile nitaelewa. Neno lako ni chakula cha roho, neno lako ni chakula cha roho. E Bwana, ninaomba unipe ndani ya roho yangu maneno yote ninayoyahitaji, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, ninahitaji neno lako, ninahitaji neno lako asubuhi ya leo, ninahitaji neno lako kwenye ibada hii, ninahitaji neno lako, maana ni chakula cha roho yangu. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63, maandiko anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno niliyowapa ni roho tena ni uzima. Maneno niliyowapa ni roho tena ni uzima. Baba, tuko mbele zako, tunayo mambo mengi tunayoyahitaji, tuna msaada tunautaka kwako. Kwa sababu hiyo, uwepo wako Bwana utufunike kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Rehema zako ziwe upande wetu. E Bwana, mambo ya dunia yanachosha, na ndio maana tumekuja mbele zako, na ndio maana tumekuja mbele zako. Tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako. Zaburi 107 mstari wa 20, ulituma neno lako kutuponya na kututoa katika maangamizo. Tunahitaji neno lako ambalo litatuponya, neno lako ambalo litatuelekeza, neno lako ambalo litatufungua, neno lako, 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 ili Bwana tuondoke kwenye ibada hii tukiwa na sababu ya kuwepo hapa, tuone maana ya kuwepo hapa, tuone nia ya kuwepo hapa, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kwa rehema na nguvu zako, katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukaketi. Tumekuja tumekuja Baba, tumekuja mbele zako kuyasikia maneno yako. Tumekuja Baba, oh, tumekuja mbele zako kuyasikia maneno. Oh, mambo ya dunia yakatisha tamaa, ndiyo maana tumekuja tuinuliwe na neno lako Baba. Oh, mambo ya dunia yanavunja moyo, ndiyo maana tumekuja tuinuliwe na neno lako Baba. Tumekuja mbele zako kusikia neno lako. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote ambao mmekuwepo katika ibada hii. Zawadi njema ambayo Mungu anaweza akampa mtu ni uhai. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na uhai chochote kinawezekana. Ukiwa na uhai ambayo yalishindikana jana yanaweza yakawezekana leo. Na maandiko yanatuambia neema na fadhili za Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Hebu nyosha mkono wako, sema kwa jina la Yesu, zile rehema mpya na fadhili mpya zilizoandaliwa kwa ajili ya siku ya leo, maandiko yanasema ni mpya kila siku. Ninaomba Kila baraka, kila fadhili iliyoandaliwa siku ya leo ambayo ni mpya, hazikuwepo jana, ziwe juu yangu katika siku ya leo kwa jina la Yesu, amen. Somo ambalo tulikuwa nalo ni kumjua Mungu. Kumjua Mungu. Tunatamani Mungu aonekane, ajulikane kwa wengine, lazima sisi pia tumjue. Kwa neema ya Mungu nikapata kibali kwa Mungu na kwa wachungaji ili kuweza kusema na nyinyi kwa siku hizi tatu. Namshukuru Mungu, kikubwa zaidi kuliko yote, nimeokoka na mpenda Yesu. Hilo ndio jambo la kwanza kubwa kuliko yote. Mungu amenisaidia. Kuokoka kwangu kulikuwa kugumu sana, kwa sababu dhambi zilizokuwa zinahubiriwa zamani mimi zilikuwa hazinihusu. Wachungaji, wainjilisti wa zamani wale majukwani walikuwa wanahubiri, unawakumbuka? Siku hizi sijui hata wako wapi, walikuwa wakihubiri afu katikati anainua na mkono anasema haleluya. Sasa hizi wamepungua. Walikuwa wanahubiri dhambi tatu, walikuwa wanahubiri uzinzi, ulevi na uchawi. Mwinjilisti akija hajahubiri hizo anakuwa bado hajawa mwinjilisti. Anatangaza kabisa, wachawi wote wa UDSM, ninakaa hoteli fulani. Sasa uchawi sikuwepo, uzinzi sikuwepo, ulevi sikuwepo, matusi ndo nilikuwepo. Hao ndo nilikuwepo. Na sisi maisha tuliyokulia huku pwani huku, matusi sio ugomvi. Matusi ni maongezi. Yaani katikati ya maongezi basi unatukana. Sio kwa sababu mtu amekugomba. Sijui tunaelewana sawa sawa, eh? Ukitaka kumsifia mtu unamtukana. Ndio inakuwa kidogo imenoga. Ilikuwa ni kipengele kuacha. Kwa nilipookoka, mhubiri mmoja alihubiri alisema, namshukuru Mungu nimehubiria kwa dhamiri safi. Alisoma mstari wa Paulo aliyomwandikia Timotheo. Ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji. Sasa, kwenye Biblia na yenyewe ipogo, nilikuwa mtukanaji. Ndio nikatoka mbele kuokoka. Rafiki yangu mmoja akanambia, umeokoka? Nikamwambia ndio. Akasema nakupa wiki hizi mbili, usipotukana umeokoka. Halikuwa jaribu jepesi kwa sababu ningeweza kusema sitagombana na mtu ili nisimtukane, lakini sisi mimi kutukana ni maongezi. Kwa hiyo nikachagua kunyamaza wiki mbili ili nisifanyeje, nisitukane. Kwa kweli hata sijui matusi yalipoteleaga wapi. Ndio maana maandiko yanatuambia ukishaokoka utu wa kale unaisha, unapewa utu upya ndani yako ambao unakubadilisha kabisa. Kwa hiyo tukajifunza habari ya kumjua Mungu na tukasema tunaangalia maeneo muhimu kumjua Mungu ili kukufanya usiwe mtu wa kawaida. Dunia imewahi kushuhudia watu wasio wa kawaida. Ni wanadamu, wana miguu, wana mikono, lakini maisha yao walioishi sio ya kawaida kabisa. Dunia imewahi kushuhudia. Na katika nyakati tunazoenda nazo ni vizuri kama wana wa Mungu kujitadambaisha kwamba tuko duniani lakini sisi sio watu wa kawaida. Na tukasema kwamba kuna maeneo kadhaa ambayo Mungu anaweza akakufanya umjue na umuone. Itakuwa rahisi kurudi huko kwa sababu ya muda, ila tumeandaa notes kadhaa ambazo watu wachache wanaweza wakapata. Tuangalie leo jambo muhimu sana, maeneo muhimu kumjua Mungu yatakayogeuza maisha yako na wengine watakaomjua kupitia wewe. Maeneo muhimu sana kumjua Mungu ambayo ukimjua Mungu kwenye maeneo hayo, kwanza yatageuza maisha yako, pili yatageuza maisha ya watu wengine ambao watamjua Mungu kupitia wewe. Yesu hatakuja tena kuhubiri hapa duniani. Sisi ndio mdomo wake, sisi ndio miguu yake, sisi ndio mikono yake, sisi ndio macho yake hapa duniani. Hatarudi tena, akirudi tena ni kwa ajili ya kumaliza hukumu ya wakati wa mwisho, lakini kwa sasa sisi ndio tunafanya kila kitu. Sasa kuna maeneo ambayo ukishamjua Mungu hayo yatasaidia kukufanya wewe usiwe mtu wa kawaida, lakini yatakugeuza maisha yako kwa ujumla, lakini pia na maisha ya watu wote ambao watamjua Mungu kupitia wewe. Na kwa sababu ya muda, naomba unisikize vizuri. Zinazo pointi nyingi sana kwenye somo hili. Kwa hiyo nitachagua, usiangalie itajitokeza namba ngapi kwenye ubao wangu. We kwako iandike kama namba 1. Haleluya wapendwa, eh? We kwako iandike kama namba 1.
Na pointi nitakayosema asubuhi ya leo kwenye mfululizo wa notes yangu, na wale watakaofanikiwa kuzipata, ni pointi namba 5, lakini hapa nitaisema kama namba 1. Nilipomjua Mungu kwenye eneo hili ilinisaidia sana, na wewe ukimjua kwenye eneo hili itasaidia sana. Eneo lenyewe ni hili: Mungu anataka tumjue kwamba Mungu anataka tumjue. Hii ndio pointi ambayo nimeona niseme. Tumjue Mungu kwamba anataka tumjue. Tukishajua hii pointi, maisha yetu hayatakuwa ya kawaida, lakini na wale wengine pia watakaomjua Mungu. Ukisikia habari za Mungu, cha kwanza, kwa sababu haonekani kwa macho, ni rahisi kuhisi amejificha. Kwa sababu humuoni kwa macho, unahisi amejificha, haonekani. Lakini katika pointi ambayo nilikuja kujifunza kwenye maisha, Mungu anatamani sana tumjue na anajifunua sana ili sisi tuweze kumjua. Na kuna wakati ambao akijua hatumjui atafanya lolote lile mpaka Mungu ajulikane kwamba yupo. Ni tabia yake. Ni tabia yake kiasi kwamba mtu akimkataa atatafuta namna yoyote mpaka yule mtu amkubali. Ni tabia ya Mungu, akiona hujagundua kwamba yupo kwenye hilo eneo, atafanya chochote mpaka wewe ujue kwamba Mungu yupo kwenye hilo eneo. Ni tabia ya Mungu. Mungu anataka tumjue. Lakini sio hivyo tu, Mungu huwa anatengeneza na mazingira ya kwamba sisi tuweze kumjua. Kwa usipate mashaka na wale watu ambao hawajaokoka bado. Usipate mashaka na wale watu ambao hawajamjua Mungu bado. Usikate tamaa kwa ajili yao. Usione kwamba ndo wamepotea hivyo. Una ndugu zako ambao bado hawajapata neema kwa Mungu. Una watu wako ambao bado unatamani yamkini wangeokoka kesho au wangeokoka kesho kutwa. Unatamani kuna watu ambao wangemjua Mungu juzi. Wala usikate tamaa kama bado wanapumua. Mungu ana assignment ya kutaka na wao pia wamjue. Hebu nyanyua mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, kama vile ambavyo mimi nimejua neema yako na uaminifu wako kwenye maisha yangu, ninao watu ambao pia nataka wakujue, ninao rafiki nataka wakujue, ninao ndugu nataka wakujue, na kwa sababu hiyo nina uhakika kuanzia leo utajifunua kwao, utajifunua kwao kwa namna ile ambayo unataka wakujue, kwa jina la Yesu, amen. Hiki ndio ambacho nimejifunza. Wakati mwingine kwa sisi wahubiri tunapataga changamoto kidogo katika kufundisha. Kwa sisi walimu tunapata shida. Kuna wakati tunakuja na mamesamiati mazito, tunakuja na tafsiri nyingi za Biblia, unaenda kutafuta na kamusi, unawaelezea watu, alafu kuna wakati Mungu anajitambulisha very simple. Ngoja nikuulize swali. Ungekuwa kwenye kanisa la kwanza, Paulo anapita kila mtaa na kila usharika na kila parokia na kila kigango na kila parish na kila pastorate na kila ushirika, anapita kwa ajili ya kuwaua na kuwatesa Wakristo, ungeomba maombi gani? Ungekuwepo kwenye kanisa la kwanza. Kama kawaida yetu wa Kristo, unamseta Paulo, na Paulo ukimseta hasetiki, anakuja tu, unamfunja Paulo. Paulo havunjiki, yupo. Ungeombaje? Na maandiko yako wazi kabisa. Alipokuwa anaenda Dameski, Yesu mwenyewe alikutana naye. Na Biblia pia inatuambia baada ya kukutana naye na kumfunika macho, alienda akaongea na Anania, akamwambia yupo mtu amekuja anaitwa Sauli wa Tarso, na unatakiwa uende ukamwekee mikono ili kwamba apate kuona tena, maana yeye ni chombo changu kiteule. Unajua Anania alisemaje? Alisema, Mungu, wewe unajua huyu jamaa kwanza hapa amekuja kufanya nini? Akamwambia, wewe nenda. Nakuuliza swali tena, ungekuwa Anania alafu unawekea mikono Paulo, ungemwekeaje? Cha kwanza, mlango usingefunga, unauacha wazi, alafu unamwekea namna hii, Sauli, Mungu amenituma kwako, maana akiona chochote kinaweza katokea. Huyu jamaa amenituma kwako upate kuona, alafu ni mbio zisizokuwa za kawaida. Taratibu ya Mungu ni hii, nikazie macho nikusaidie. Wale ambao mara nyingi waliokuwa wanamkataa Mungu na tena ulikuwa ukiwaambia tena na tena wakawa wanakataa, kuna siku ambayo Mungu waga anawafanya awalete kwako ili wamjue Mungu kupitia wewe mwenyewe ambaye walikudharau mara ya kwanza. Ni Wakristo wale wale Anania aliyokuwa anawaua, Paulo aliyokuwa anawaua, ndio Wakristo wale wale aliorudishwa kwake wakamfungue macho. Yuko mtu ambaye atakurudia kwako wewe tena ili apate kumjua Mungu kupitia wewe. Uliongea naye mwaka jana hajaelewa, uliongea naye Januari hajaelewa. Oh, kabla Disemba haijafika atarudi kwako tena, anamtaka Mungu wako na wewe utamshuhudia. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Mungu waga wanawarudisha. Kwa hiyo Mungu waga anataka tumjue kwa namna nyepesi. Mgonjwa wa kwanza, pepo wa kwanza kutoa, nilitoa tarehe 27 mwezi wa 9 2006. Nilikuwa nafanya maigizo. Utaniambia maigizo gani? Nimezoea kusikia wahubiri wanasema wanaoumwa waje mbele. Na mimi nimepewa siku hiyo kuhubiri, nikasema wanaoumwa waje mbele. Wakaja, nikasema nyanyua mikono yako, nikawaongoza maombi, alafu nikaanza kukemea sasa. Weje. Nikafika kwa dada mmoja nikasema katika Yesu toka. Na mimi nikarudi kwanza, what is happening hapa? Nisikilize vizuri. Mungu waga anatamani mtu mmoja tu afanye step ya kuwaeleza watu habari za Yesu. Anahitaji mtu mmoja tu achukue hatua ya imani ya kufanya kitu ambacho hajawahi kufanya bado, ili kupitia muujiza utakaotokea yeye atamjua Mungu na wengine pia watamjua Mungu kupitia yeye. Ninakuombea katika jina la Yesu, hautamaliza mwaka huu bila Bwana kufanya jambo ambalo wewe litakuinua na watu wengine watainuliwa kwa jina la Yesu. Angalia, tazama na mimi kitabu cha Yeremia 24 mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Ukishajua hili hutapata shida. Mungu hajajificha kiasi hicho. Yuko wazi kwenye kila eneo, anataka tumjue na anataka na watu wengine pia wamjue kupitia sisi. Hii nataka uijue kuanzia sasa. Angalia, anasema hivi: Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, sema ehe. Okay. Anasema hivi, kama zilivyo tini hizi nzuri, ndivyo nitakavyowaangalia mateka wa Yuda niliowatoa mahali hapa, waende mpaka nchi ya Wakaldayo wapate mema. Angalia mstari unaofuata. Kwa maana nitawatulizia macho yangu wapate mema. Hebu tulia kwanza. Nitawatulizia macho yangu wapate mema. Mungu huwa na utaratibu, akianza kufanya assignment na wewe, aondoi macho yake hapo kwako mpaka umekamilisha kile ambacho alikuwa anataka upate. Akianza kufanya kazi na wewe, aondoi macho yake hapo mpaka umekamilisha. Usiwe na hofu, usiwe na mashaka. Biblia inasema nitatuliza macho yangu kwako mpaka nihakikishe umepata mema. Kama ni mwanafunzi, nitatuliza macho yangu kwako mpaka unapomaliza shule yako kabisa. Kama ni kwenye familia, nitatuliza macho yangu kwako mpaka umepokea unachotaka. Hebu nyoosha mkono wako mmoja juu, sema: E Bwana, macho yako yasiondoke kwangu kwenye maisha yangu mpaka nimepata niliyokuwa nayahitaji. Hebu omba mbele za Bwana. Mungu, tunaomba mbele zako, macho yako yasiondoke kwetu, macho yako yasiondoke kwetu. Uyatulize macho yako kwetu, uyatulize, uyatulize macho yako e Bwana. Adui anatuinda, anatutafuta, na kuna mambo mengi tunaona hatujayatekeleza. Baba, tuliza macho yako kwetu. Kuna huyu mtu anatamani umwangalie kila wakati. Kuna ndugu mmoja amepoteza attention, familia haimwangalii tena, wala wazazi hawamwangalii tena, wala marafiki hawamwangalii tena. Wewe Bwana unayewaangalia watu wako, tuliza macho yako kwake katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Anasema nitakutulizia macho ili upate mema. Alafu anasema nami nitawaangiza katika nchi hii tena. Una sentensi inafuata, nami nitawajenga. Hebu sema haleluya. Nami nitawajenga wala sitawabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa. Alafu ona sentensi inayofuata, uone Mungu anavyotaka tumjue. Anasema hivi, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana. Mioyo yao haitoshi kunijua mimi ni Bwana. Maisha yao hayatoshi kunijua mimi ni Bwana.
Mimi sasa nitakachofanya, nitawapa moyo, yani hao nitawapa moyo ili wajue ya kwamba mimi ni Bwana. Nisikilize vizuri, ukimwona mtu yoyote amepotea, ukimwona mtu yoyote hajamjua Mungu bado, shida sio kwamba hajataka kumjua Mungu. Kuna aina ya software haijakuwa installed kwake ndani huko, kuna kitu anakihitaji. Naomba unisikilize sawa sawa mpendwa. Wakasirikie watenda mabaya, usiwaone wabaya. Kuna wakati tukiokoka tukimjua Mungu tunawatazama wote kama watenda dhambi, tunawatazama wote kama wakengeufu. Hapana, kuna moyo hawajapewa bado. Kwa hiyo kazi yako ni kuwaombea kwamba huyu kuna moyo hajaupata wa kumjua Bwana bado. Akija kuupata huo moyo anaweza akabadilika akawa kuliko wewe. Labda hujaelewa bado. Wangapi wamegundua watu wote ambao hawakuwaga Wakristo kabisa zamani wakaokoka wakawa Wakristo, huwa wanakuwa serious kuliko waliozaliwa kwenye nyumba za Kikristo. Unajua kinachofanyika pale? Kuna moyo wanapewa. Kuna moyo wanapewa. Nisikilize vizuri, Biblia inasema hivi, nitawapa moyo ili wanijue, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote. Tazama na mimi tena kitabu kile cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 20. Twajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu, tu wa Mungu, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia ukaa katika yule mwovu. Lakini twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye. Hebu sema tena, ametupa akili. Unajua maana yake? Kuna akili ambayo ukiwa nayo huwezi kumjua Mungu kamwe. Alafu kuna akili ambayo Mungu waga anaitoa watu wapate kumjua Mungu. Na ndio maana usishangae mtu anapomshangaa mtu ambaye kwa mfano unakuta ni msomi kabisa, yuko anacheza. Kuna zile outreach tulikuwa tunaendaga kule kuhubiri injili kule mikoani, mission tunaita. Tulikuwa na jamaa mmoja, sijui yuko wapi sasa, alikuwa anaitwa Thomas Sungi. Kazi yake ilikuwa ni kugawa matawi ya miti kwa ajili ya kusifu. Thomas Sungi kazi yake ilikuwa mkianza kusifu uwanjani, anachukua matawi ya miti alafu anapitisha kwa mmoja mmoja. Wakati huo yeye mmoja akachomeka hapa, mmoja akachomeka hapa, mmoja akachomeka hapa na mengine kashika. Unajua alikuwa anasoma electrical power engineering. Hii sio akili ya electrical power engineering, hii ni nyingine. Kuna akili ambayo mtu anapewa, na ndio maana unakuta msomi anasema Mungu hayupo, usipate shida naye. Anayo akili ya upande mmoja, ambayo akili hiyo ya upande mmoja akikutana na mama wa miaka 50 atamwambia hauwezi kuzaa tena. Alafu kuna akili yetu ambayo sisi tunapewa, unamkuta Sara wa miaka 90 unamwambia mwakani panapo majira kama haya utapata mtoto. Hiyo sio akili ambayo umeipata darasani. Lakini sikiliza, kuna akili ambayo inasema kuna gravity force ambayo inavuta vitu vyote kuja hapa duniani, gravitational force inavuta vitu vyote. Alafu kuna akili nyingine inasema huyo Yesu unayemuona anavyopaa hivyo atarejea tena vivyo hivyo. Kuna akili inasema kuna law of flotation. Alafu kuna akili nyingine inasema ikiwa ni wewe niamuru nije kwako juu ya maji, naweza nikatembea kwenye maji. Hiyo ni akili nyingine kabisa ambayo haiendani na akili za kawaida. Kuna akili ya mama mjane wa Sarepta inayosema unga uliobaki ni kwa ajili ya mimi na mwanangu tule tukafe. Alafu kuna akili ya Elia inayosema nifanyie mimi kwanza, maana huo unga hautaisha wala mafuta hayatakauka. Kuna akili ya mama mjane ambayo anasema wanangu wanachukuliwa kuwa watumwa. Kuna akili ya Elisha inayosema hata kama una chupa ya mafuta, nenda kachukue majaba, kachukue mapipa, kachukue madumu, kachukue ndoo, alafu utaona mafuta yatakavyoongezeka. Kuna akili inayosema ili tuweze kupata mvua za kutosha na tupate maji, lazima tupande miti ya kutosha. Alafu kuna akili inayosema mwamba ukipigwa jangwani unaweza ukatoa maji. Hiyo sio akili kama akili walio nayo watu wengine. Oh, I decree and declare, Mungu akupe akili yake ili uweze kumjua. Hebu weka mkono wako kwenye kichwa chako Zijo takayandazi matoria bazakotiaza kentara yanduza bakashia zitumai kandaza renduza bakoya kasai rizantaraba. Kuna akili nyingi zimezuia miujiza yetu. Kuna akili nyingi zimekwamisha miujiza yetu. Zosha katazo riza mandazo kotai. Kabla hatujaingia kwenye haya maombi, hebu nikazie macho kidogo. Alikuja mpendwa mmoja juzi tu hapa. Nikupe ushuhuda utakusaidia. Amekosa visa ya kwenda Marekani. Ni mchungaji. Kwa hiyo kulikuwa na conference muhimu. Akaja akaniambia, nimekosa bwana teacher, bwana nimekosa. Nikamwambia umekosa nini? Visa ya kwenda Marekani wameninyima bwana. Nikamwambia wapi? Sema si hapo ubalozi. Nikamwambia hamna. Leo walikuwa hawajakaa vizuri, kesho watakupa. Akasema we, nimeenda nimekosa visa. Nikamuuliza swali, sikiliza, akili nyingine ambayo sio ya hapa duniani. Nikamuuliza, una uhakika wa kufika mbinguni? Akasema ndio. Nikamwambia, mbinguni ufike ushindwe kufika Marekani? Yaani upewe cheti cha msamaha wa dhambi Kalvari, ukose visa ya Marekani? Wewe acha utani mchungaji. Akaniangalia, akasema unasemaje? Nikamwambia ufanye hivi, kesho rudi tena. Akasema sasa nitarudije wakati? Nikamwambia wewe nenda tu. Utakayemkuta anza na huyo huyo. Mwambie I say jana nilikuja hapa, nafikiri niliyokuwa naongea naye jana hakunielewa sawa sawa. Nimekuja nimefuata tena visa, kuna conference. Akasema teacher, mimi nitaonekana sina akili. Nikamwambia akili zile za kwao balozini hauna, ila hizi nilizokupa mimi utakuwa unazo. Wewe nenda tu pale. Akaenda kesho yake. Kwani hata alisubiri mpaka afike nilipokuwa? Nilikuwa kanisani St. Alban pale Posta. Alituma message akiwa huko huko. Kimetiki, kitu kimetiki. Ukiona mchungaji anaandika neno kitu kimetiki, sio, nisikilize vizuri mpendwa. Kuna akili ambazo tunatakiwa tuwe nazo, sio za ulimwengu huu wa kawaida. Ni akili ambazo ukimwambia mtu anaweza akashtuka kwanza. Umewahi kuwaza? Hebu waza tu kwa akili yako ya kawaida. Makutano waruhusu waende zao. Wapeni nyinyi chakula. Hatuna kitu, mikate mitano na samaki wawili. Waambieni waketi chini. Ungekuwa wewe Petro ungesemaje? Ukisikia kuaibika ndo leo. Mtaniambia kitakachotokea, mtaniambia. Alafu anasema hebu leteni hapa. Unajua hii akili sio ya kawaida. Umewahi kuwaza? Aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima. Mawe ameanza kuwa mchawi. Biblia inasema wengi wa wanafunzi wake walimwacha wasiambatane naye tena. Ameanza kuwa mwanga huyu. Tuanze kula miili ya watu tena. Wakaondoka, akawageukia na wale waliobaki. Na nyinyi vipi? Mnataka kuondoka? Nisikilize vizuri. Akili ya kimbingu tabia yake ina msimamo wa kusimamia mambo yenye tija, hata kama wengine wote hawajaelewa, hata kama wengine wote hawajakubali. Utaniambia mwalimu unamaanisha nini? Elisha alipoingia kwenye nyumba ya mama Mshunami alimwambiaje? Mwakani panapo majira kama haya utapata mwana. Unajua yule mama alisemaje? Usiniambie mimi mjakazi wako uongo, maana yake sitaki unachosema. Lakini unafikiri nini kilichotokea? Mtoto alipata kweli. Tabia ya Mungu, akiona akili zako wakati mwingine hazitaki kuelewa, anakulazimishia limuujiza mpaka linatokea. Na ndio maana Biblia haisemi baraka hizi zote utazipata, inasema baraka hizi zote zitakujia na kukupata, kwa sababu kuna wakati mwingine utaona haudeserve kwa akili ya kawaida, ila mbingu zikishasema unatakiwa kuwa nacho, akili ya kibinadamu ikikataa, akili ya kimbingu itaoperate katika jina la Yesu. Weka mkono wako kwenye kichwa chako, zia shantosa. Kutoka kulia kwangu mpaka kushoto kwangu, kutoka mbele mpaka nyuma, Mungu wangu, wewe unayaachilia akili ili tupate kukujua wewe. Wapo wapendwa wengi bado hawajakujua, na tumegundua leo inawezekana kuna akili hawajapewa bado ili wapate kukujua. Kuna level ambayo Mungu tunakukadiria kwa sababu ndio akili zetu zinaishia hapo, ndio ufahamu wetu unaishia hapo, ndio mioyo yetu inaishia hapo, ndio elimu yetu inaishia hapo, ndio uzoefu wetu unaishia hapo. Lakini ipo akili nyingine ambayo sio ya kawaida. Kuna akili ambazo zinasema labda mtu huyu ameelewa vyote, ni msomi, anafahamu vyote, au ana mafanikio yote, lakini Biblia inatuambia kwa akili yako Faida nini mtu akipata ulimwengu wote akaipoteza nafsi yake? Ipo akili ambayo inatueleza mambo kadha wa kadha juu ya maisha ya kawaida, lakini ipo akili ya kimbingu ambayo wakati mwingine inaenda kinyume na ufahamu wa kibinadamu. Na ndio maana ukasema mawazo yako sio mawazo yetu, wala njia yako sio njia zetu. Wewe ambavyo unaangalia tofauti na sisi tunaangalia. Yupo mtu ambaye hata nikimwambia leo kuna jambo utamtendea, akili ya kibinadamu itakataa, kwa sababu mwingine anajihesabia uovu, mwingine anajiangalia alipokosa, mwingine anaangalia historia ya familia. Lakini wewe ulimtoa Gideon katikati ya familia ambayo alikuwa ni maskini kuliko wote, kutoka kwenye eneo ambalo alikuwa anapepeta ngano. Wewe ulimtoa Daudi kutoka kuchunga kondoo. Wewe ulimtoa Yusufu kutoka jela aliyokuwa amekaa ya Farao. Wewe Bwana una akili ambazo kibinadamu haziendani na mawazo yetu, wala haziendani na ufahamu wetu. Kuna mambo ambayo Bwana umetupangia, na ndio maandiko anatuambia mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia, mambo ambayo umewaandalia wakupendao. Ipo akili mpya ambayo inahitajika ndani ya fahamu za watoto wako ili wapate kukujua na wengine wakujue. Kuna ndugu zetu ambao hawajaokolewa bado, kuna ndugu zetu ambao hawajakuamini bado, kuna watu ambao wanajadili mambo ya Mungu kwa taaluma za kawaida, kuna watu ambao wanajadili mambo ya kiroho kwa taaluma ya kawaida. Reasoning yetu kuna mahali inaishia, na ndio maana kuna vitu hatuoni umuhimu wake. Tunaomba utupe akili yako. Zishokotaya mandazi riadosa. Funika macho yako. Wakati umefunika macho yako hivyo, kuna akili mpya, kuna watu wengine imeshateremka kwao. Akili inayokupa ufahamu mpya ambao hujawahi kuwa nao, akili inayokupa mawazo mapya. Na hiyo akili ndani yako inakwambia unatakiwa kutengeneza maisha yako na Mungu, unatakiwa kumjua Mungu zaidi. Kama uko mtu wa namna hiyo, unaona kabisa hapana, akili mpya imeingia ndani, kuna wazo nalipata sikuwa nalo kwanza, natamani kutengeneza na Mungu vizuri, natamani nikae vizuri na Mungu. Nyosha mkono wako mmoja juu zako shata. Asante, asante. Nyosha tu, usiogope, nyosha juu sana, nyosha juu sana, nyosha juu sana. Unaona kabisa hapana, akili ya kibinadamu kuna wakati inaniambia niko sahihi, lakini kuna akili mpya inaniambia natakiwa kumjua Mungu zaidi. Akili ya kibinadamu wakati mwingine inaniambia no, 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 wewe uko vizuri sana, wewe uko vizuri sana, una shida gani? Kanisani unaenda, mambo yote unafanya vizuri. Lakini kuna akili nyingine inakwambia hapana, kuna namna ambayo unatakiwa mjue Mungu zaidi. Wewe ulionyosha mkono unaweza ukasimama hapo ulipo. Simama, usiogope. Simama, simama, simama. Zosha kataya bandozi gere abaya taropa kasita. Hii ni akili mpya ambayo inateremka, akili ambayo inafungua fahamu kwa namna isiyokuwa ya kawaida, inafungua fahamu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka tuvifahamu ambavyo ulimwengu huu hauwezi kutupa, wala maeneo mbalimbali hatuwezi kupata. Kuna elimu ya kiroho ambayo unatakiwa kuwa nayo, kuna uhusiano na Mungu ambao unatakiwa kuwa nao, ambao kwa namna ya kibinadamu huwezi kupata. Asante Roho Mtakatifu. Sikutegemea kama tungesimama watu wengi namna hii, kwa hiyo siwezi kuwaita mbele hapa. Ukiwa huko huko, nyanyua mikono yako miwili juu. Asante. Hii akili ambayo tunaenda kuiomba kwa Bwana sio ya kawaida. Sio ya kawaida. Ni akili ambayo itabadilisha ufahamu wetu na uwezo wetu wa kufikiria. Hapa utaelewa kwa nini mtu anaweza kutibiwa siku nyingi asipone, lakini kwa ombi moja akapata kupona. Hiyo sio akili ya kawaida. Hiyo sio akili ya kawaida. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Zikishandoya kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Auseya Bwana ana uwezo Inasema ukichukua nguo nyeupe ukaiweka kwenye damu itapata doa lisilotoka, itabadilika rangi. Lakini akili ya kimbingu kwenye kitabu cha Ufunuo inasema njooni muyafue mavazi yenu katika damu yawe meupe, yawe meupe. Hiyo sio akili ya kawaida. Akili ya kibinadamu itachafuka, akili ya Mungu itatakasika, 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 itatakasika. Fuatisha na mimi maneno haya kwa amani na furaha. Sema, ee Mungu wangu, ninakuja mbele zako. Akili niliyo nayo haitoshi kukujua wewe, lakini pia moyo nilio nao hautoshi kupokea mausia yako na kuyatendea kazi. E Bwana, ndio maana nikijitahidi kwa akili zangu huwa nakwama, kwa mawazo yangu huwa nashindwa, isipokuwa mawazo yako, fahamu wako, neema yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana unirehemu kabisa, unitakase kabisa, unioshe kabisa, unipe neema yako, nisafishwe kwa damu yako, nipewe akili mpya, mawazo mapya yanisaidie kudumu ndani yako na kukaa nawe. Yapo mambo ambayo kwa akili ya kawaida nikijiuliza naona sitayaweza. Kibinadamu nitashindaje dhambi? Kibinadamu nitashindaje uovu? Lakini ee Bwana, kwa akili yako inawezekana, kwa ufahamu wako inawezekana. Kibinadamu nikijiuliza maono yangu nitafikaje, ndoto zangu zitatimiaje, naona nakwama, lakini ipo akili yako, ipo akili yako inayoniwezesha, ipo akili yako itakayonifanikisha. Ninaomba Bwana unitakabali, ninaomba Bwana unipokee kwa neema yako, nikujue zaidi, lakini pia na wengine watakujua kupitia mimi, maana ghafla maisha yangu yatabadilika, ufahamu wangu utabadilika. Yapo mambo nitayafanya ambayo zamani sikuyaweza. Unisaidie kwa neema yako, kwa jina la Yesu, amen. Pigia Yesu makofi wakati akili mpya inateremka. Pigia Yesu makofi wakati ufahamu mpya unateremka. Soko shakatara bakosia. Kwa dakika moja au mbili au tatu, tuna ndugu zetu ambao hawajamjua Mungu, tuna marafiki zetu ambao hawajamjua Mungu, tuna roommates wetu ambao hawajamjua Mungu, tuna wazazi wetu ambao hawajamjua Mungu, tuna wadogo zetu ambao hawajamjua Mungu. Kwa nini twende peke yetu? Twende peke yetu. Musa alipoulizwa na Farao, kina nani watakaoenda? Akasema watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Hebu tusimame kanisa zima tuombee yeyote atakayekuja kwenye kichwa chako na ufahamu wako ambao unajua huyu anahitajika neema, anahitajika neema akujue. Kuna wengine ambao hadi wanakudhihaki wakati mwingine kwa sababu ya Mungu uliye naye, hawajamjua bado. Wewe utashangaa, fahamu zao zitabadilishwa, akili zao zitabadilishwa. Baada ya maombi haya, sijajua ndugu zangu wameandaa utaratibu gani kwa wale watakaohitaji hizi notes. Ziko notes za kumjua Mungu. Oho, okay, kuna wazee wa kanisa wanazo, watapita kwa ajili ya kukupitishia. Kuna slide kama 371, vingine ambavyo sijavisema utavipitia huko ndani. Wameandaa tu chache, wanaziuza kwa shilingi 10,000 handout moja. Kuhakikisha unazipata, unazipitia. Nimejaribu kukuwekea kwenye mistari ya Biblia maandishi ya rangi nyekundu, na kama kwenye pointi nimejaribu kuelezea, ukipitia watapitisha wazee baadaye kulingana na utaratibu watakaoweka, alafu utapata hizo notes. Lakini kuna watu hawajamjua Mungu bado, tunaishi nao, tunakaa nao. Tamani mpaka unaondoka hapa, yamkini kuna mtu mmoja amjue Mungu kupitia wewe, au yuko nyumbani kule amefungwa. Ukifikiria wakati mwingine inasumbua. Usijiulize itakuwaje. Kuna neema itapita mpaka mwenyewe utashangaa. Utashangaa majibu hutayapata. Mwaka 2017 mama mmoja tulikuwa tunaenda kwenye semina Nzega Tabora. Tumeiandaa wenyewe. Tukaenda kanisani kwao wakati tunafundisha, tukasema tuna bajeti ya kwenda Nzega na haijatimia. Tumemaliza semina, mama akanifuata.
Akatoa sadaka, akanipa shilingi 500,000, akasema mwanangu, hii itakusaidia angalau. Tukaondoka tukaenda Nzega, tukafanya semina siku 8. Tulipomaliza zile siku 8 tukarudi. Baada ya miezi 3 nikaona namba ngeni inaingia kwenye simu yangu, nikaipokea. Akaniambia sijui utanikumbuka. Nikamwambia watu ni wengi na wakutana nao. Akasema kuna mama mmoja nilitoa sadaka, imepita miezi, sijui utanikumbuka, tulikuwa tuko kanisa fulani, nikaja nikakupa ile sadaka. Akajaribu kunikumbusha mpaka baadaye akili ikapokea. Akasema nina shukrani nyingine nataka nitoe. Nikamwambia nini? Akasema Nzega mimi ni kwetu, nina mtoto wa mdogo wangu kijana wa miaka 32, lakini ni msumbufu, alikuwa ni mlevi, anavuta bangi, alishindikana. Nimeenda juzi kwetu Nzega, asubuhi naamka najiandaa kwenda kanisani, na yeye namuona anaenda kanisani, mpaka nikashtuka. Nikamuuliza unaenda kanisani? Akasema mama nimeokoka. Na nikashtuka nikaogopa. Umeokoka? Akasema nimeokoka kabisa. Nikarudi ndani, anakwambia akarudi ndani akamuuliza mdogo wake, eti we ananichota nini? Ameokoka kweli? Akasema yeye ameokoka. Anakwambia akatoka nje akamuuliza umeokokaje okokaje? Akasema bwana mimi mkubwa bwana, mimi mambo mengine yalinichosha. Walikuja vijana wenzangu tu hapa kanisani hapa, wakawa na semina kwenye uwanja wa kanisa hapo. Nimeona vijana kama mimi, wenye umri kama mimi, wanakusanya watu, watu wanawasikiliza, alafu mimi hata nyumbani kwetu sisikilizwi. Nikaona kwa kweli sihitaji tena kuendelea na hayo. Nisikilize, sijui afanyavyo, sijui atendavyo, kile nachojua akiamrisha vinakamilika. Unasema ni msumbufu sana, amehubiriwa mikutano yote ya injili bado. Sio kazi yako. Sauli wa Tarso alipigwa mtama alipoenda chini, alipoinuka neema ya Mungu imeshaingia ndani yake. Sijajua, tuwaombee leo. Nyanyua mikono yako miwili juu. Utakiri sala hii kwa niaba yao. Utakiri, utafikiri wanakiri wao, baadaye utataja majina yao. Tamka na mimi maneno haya, sema: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Maombi haya na sala hii ninayoomba sasa sio kwa ajili yangu. Maombi haya na sala hii ni kwa ajili ya ndugu zangu, kwa ajili ya rafiki zangu, kwa ajili ya wapendwa wangu ambao hawajakujua bado. Nasimama kwa niaba yao, kwa niaba yao ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. E Bwana, wape neema ya kukujua. Ninajua wanatamani wakujue, lakini wamezuiliwa. E Bwana, achilia neema, achilia neema, achilia neema. Twende mbele za Bwana, wataje majina yao. Kama unayakumbuka wataje, kama unawajua wataje. O rapotakayandabazia ratoria ndakojita rabaya pandoza bakataya bandora ozapokotaya ma pandorabaza. Roho Mtakatifu anatembea, anaangalia majina yao yanayotajwa, anaangalia mahali walipo, anaangalia mkoa walipo, anaangalia sehemu walipo. Roho ya zakatora pande usoboshataya, anakagua, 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 anakagua kila mahali, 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 kila mahali. Kotarapayanaba kotarakataba, anawatembelea, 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 anawatembelea huko aliko, huko aliko, huko aliko, huko aliko. Zapakataradada pando zapakariayo onda jataraba. Maombi haya kwa ajili yao. Hawajaokoka bado, wataokoka. Hawajakujua Mungu bado, watamjua, watapata neema. Taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao, taja majina yao.
Yakayata panda rabazekedebakashia. Watapata neema, watapata neema, watapata neema, watapata neema, watapata neema, watapata neema, watapata neema. Sotakarata ya mandaba. Watapata neema, watapata neema, watapata neema. Oh, taja majina yao, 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 taja majina yao. Sojatarabakayaga onda zapakataka ya manda. Atakutana nao. Sishakatora basi. Baada ya maombi hayo, baada ya maombi hayo, sishokotaya sita. Baada ya maombi hayo, kila anayefua nguo kutakata mikono yake, japokuwa lengo lake sio kufua mikono, ni kufua nguo. Biblia inasema ungameni dhambi na kuombeana ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Baada ya kuombea wengine, tunaenda kuomba maombi ya uponyaji. Kila mwenye ugonjwa atapona, kila ambaye amefungwa atafunguliwa. Wewe pamoja na ndugu zako, nyanyua mikono yako. Zika shika taya mandoza. Oh, sampati kiria ndabaza. Ni ugonjwa gani ambao unaweza ukasimama mbele za Bwana? Ni tatizo gani ambalo linaweza likasimama mbele za Bwana? Oh, tukiungama dhambi tunapata kuponywa, tunapata kuponywa. Kuna presha gani ambayo itasimama? Kuna sukari gani ambayo itasimama? Kuna pepo gani ambayo itasimama? Kuna roho gani ambayo itasimama? Kuna neema inatembea sasa. Kuna wengine wameanza kupokea tayari. Kuna wengine wameanza kupokea tayari. Kuna wengine wameanza kupokea tayari. Kuna wengine wanafunguliwa tayari. Tayari inatembea hiyo neema, inatembea hiyo neema. Oh, weka mkono mahali panapoumwa. Inatembea, inatembea. Omba, omba, omba. Taja ugonjwa wako, taja ugonjwa wako, taja ugonjwa wao. Kama ni ugonjwa wa ndugu zako, taja, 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 taja. Oh, ya, ya, ya. Paradaraboya, katarabanao. Unapokea, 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 unapokea. Wote, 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 wote. Zoya tarabaka, zoya taramayando, zoya tarabakaya, zora tayamandera, otarabada. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Kuna ndugu yako amelazwa, kuna ndugu yako amelazwa, kuna ndugu yako amelazwa. Anapokea neema, anapokea uponyaji, anapokea, anapokea, anapokea. Sotarayandabaza. Tayari neema inatembea, inatembea, inatembea. Ita uponyaji, taja ugonjwa wake, taja ugonjwa wako. Ndio, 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 ndio. Zakata ya mandora. Wakati tunaendelea na maombi hapa, kuna watu kadhaa mmekumbuka ndugu zenu hawana watoto, na ukawaza ukasema wanaweza wakapata. Roho Mtakatifu amesikia kwenye moyo wako, amesikia tayari, amesikia tayari. Umemuwaza ndugu yako hana mtoto, umemuwaza. Nyosha mkono wako wewe uliyewaza. Umemuwaza kuna ndugu yako hana mtoto. Rita radoko zata ya mandaba katorabandabasata. Biblia inaniambia kama tumbo la Sara, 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 kama tumbo la Sara. Ratara mangoda. Mwakani, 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 mwakani. Oh, usisahau kuandika tarehe ya leo, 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 tarehe ya leo. Zijokotia mandazi. Weka mkono wako kwenye moyo wako. Nilitamani kusema mengine, lakini muda wetu hauruhusu. Biblia yangu ninayosoma inasema yeye anachunguza Mioyo. Kwa hiyo anapita kwenye huo moyo wako sasa, anakusanya karatasi za mahitaji, anakusanya karatasi za mahitaji, anakusanya karatasi za mahitaji. Na pia Biblia inaniambia Roho anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo anabeba mwenyewe. Ghafla ndani yako unaanza kusikia mzigo usiokuwa wa kawaida. Ghafla ndani yako unasikia mzigo usiokuwa wa kawaida. Ni Roho anabeba, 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 anayabeba yote, anayabeba yote, anayabeba yote, anayabeba yote. Ratakarapayana, anayachukua yeye mwenyewe, anayabeba yote, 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 yote.